Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema na kukaribisha kwenye makala uyapendayo, makala ya Wako Wapi. Na hii leo tumepata fursa ya kipekee kuweza kuzungumza na mwanamuziki wa siku nyingi ambaye asili yake ni ya Kongo lakini ameishi Kenya kwa zaidi ya miaka 40, si mwingine ila ni Evani Kabila wa Kabanze. Najua wengi wenu mmekuwa mnamuulizia, jamani, alienda wapi, siku hizi anaimba ama haimbi? Na anafahamika sana na ile bendi ya Mangelepa. Alikuwa ni kiongozi wa bendi hiyo ambayo baadaye ilisambaratika. Atatuambia ni kwa nini na vile vile ataweza kutuimbia baadhi ya nyimbo ambazo walikuwa wanaziimba. Basi mtazamaji, karibu kwenye makala haya. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli.
Motema mpe mabanzo, mabanzo ekotindanga na mela poison.
Bwana Evani Kabila wa Kabanze, karibu sana kwenye makala ya Wako Wapi.
Yes. Asante sana Mary.
Nashukuru sana umeitikia wito wetu kuweza kutenga muda wako na kuzungumza nasi, na hasa Wakenya ambao wamekuwa wanakuulizia, wanasema Bwana Kabila wa Kabanze alienda wapi, siku hizi bado anaimba ama ni nini?
Asante. Yes.
Basi tuambie, siku hizi uko wapi, bado unaimba ama ulistaafu? Sijui wanamuziki kama wanastaafu. Naam.
Unajua Mary, nikitaka kujibu swali lako, kwanza kwa muziki hakuna kustaafu, mpaka uende kaburini ndio mambo yako imeisha. Hata kama inaisha, lakini nyimbo zako zile uliimba bado zinaendelea.
Naam. Bado watakuwa wanazisikiza.
Mimi pamoja na wenzangu Kalenga Nzazi Vivi, Lutulukani Kimaki, tuko ni Orchestre Le Mangelepa, shindano ya moto mpaka juzi asubuhi. Tulianza bendi yetu mwaka ya 76 tarehe 1 Julai, bado tunaendelea tu. Kuna wakati watu walikuwa wanaona tunanyamaza, tukinyamaza tuko kwa mipango ya recording. Kama hatuonekani hapa Kenya tunasafiri, lakini tuko still on, na hakuna bendi yoyote ile ambayo imetu take over, imetuzidi. Kwa hivyo Mangelepa bado tuko, mashabiki wajue kwamba Mangelepa tuko na tunawatayarisha vitu.
Naam.
Naam.
Hebu tueleze kuhusiana na hii bendi ya Mangelepa. Ilianza lini ama ilianza vipi?
Hiyo bendi ya Mangelepa tulikuja na mzee mmoja kwa alikuwa anaitwa Baba Gaston Omer. Huyo mzee alitutoa Kongo tukiingia East Africa. Ingia East Africa tulianzia Tanzania, tukaja sasa Kenya. Tulikaa na huyo mzee tukakaa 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 tukakaa. Unajua kuna mfano, nilete mfano. So ukizaliwa na baba na mama huko nakuwa inafika kiasi sasa lazima uolewe ama nikaoe.
Naam. Naam.
Sasa hapo ndio inakuwa jitenga sasa na familia, unakuwa sasa na familia yako.
Unajitenga na familia.
Sasa sisi nafikiri ilifika wakati ambapo tujitenge na huyu mzee tufanye sasa mambo yetu peke yetu. Tuliachana naye kwa vizuri, tuliagana naye vizuri, akaendelea na kazi yake. Si tukaanza Mangelepa. Tulikuwa Bwami Walumona le capitaine, ndio alikuwa band leader, Kabila Kabanze Evani alikuwa assistant wake, Kalenga Nzazi Lutu, Kalenga Nzazi Vivi mwimbaji, mtunzi ya Mbakasi, Lutu Lukani Kimaki, alafu Lumwanga Mayombo ambassadeur, Lukangika Maindusa, Mwepu Muchi, Kasongo Fundi ya na William Tambo ya.
Huyu Walumona alienda wapi? Kwa maana watu walikuwa wanamjua sana.
Huyu Walumona ni nadisifia sana Walumona, alikuwa band leader lakini alikuwa born again. Unaona, hiyo ni part of history katika Mangelepa. Mmoja wetu anajitoka anakuwa pastor, anaanza mambo ya Mungu. Huyo ni mzuri sana.
Naam. Mulijipata vipi Nairobi? Ndiposa ukajipata umeishi hapa. Sasa hapa ni nyumbani kwa miaka 40.
Ya.
Naam.
Tulijipata Nairobi, hatukuwa na nia kuja kuishi Nairobi. Tulikuja mwaka 73, tulikuja tukafanya recording. Tukarudia Tanzania. 75 tukakuja tena tukafanya recording, na sasa huyo mzee Baba Gaston sasa akaanza kutafuta kazi. Wakati alipopata kazi, tunajua ni kazi ya miezi mitatu, ilikuwa miezi mitatu, ilikuwa ine, ine, sita, sita mwaka.
Hivyo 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 tukakuwa sasa wenyeji sasa.
Hivyo ndo mmebaki Nairobi kwa muda huu wote.
Ndio tulibaki Nairobi, na kitu ilitupatia encouragement kwa maana kulikuwa clubs za kupiga muziki, alafu kulikuwa ma studios zilikuwa nyingi za kufanya recording.
Mhm. Naam. Mhm. Umewataja wanabendi wakiwa wengi sana na walimuona alijiondoa kwa sababu waliokoka na akaamua kuwa mchungaji.
Ndio.
Hao wengine walienda wapi?
Au wengine wako kama Bwame iko Norway, alafu Kasongo Fundi wako Canada, wengine wako USA, wengine wako South Africa, wengine wako Zambia.
Mbona uliamua kuishi Kenya? Kwa maana inaonekana kila mtu alipenda kwenda Ulaya.
Hapana, hata Ulaya nimefika sana, lakini sasa unajua sisi tuliamua kuishi Kenya namna gani?
Mhm.
Kwa maana wakati tuliingia kwanza tulikuta watu miziki ya kizungu ndio ilikuwa hapa sana sana, wanacheza miziki ya kizungu tu hata kwa maklabu nini nini.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi tulikuwa na style yetu, Watu waliipenda, unaona, watu wakapenda.
Mhm. Mhm.
Na kabla ya turudi Tanzania ilikuwa rahisi sana kuingia kwa studio mara moja.
Mhm.
Tukaona hii ndio mali inafaa na sisi kama artist, maanake kama tu perform tuko kwa studio tunafanya recording.
Mhm. Mhm. Umezungumzia mwimbaji fulani, nimemsahau jina, ambaye aliimba wimbo wa Embakasi. Ni wimbo ambao mnafahamika nao sana. Sijui utatuimbia kidogo.
Tikala salama maya awangana kei libela te mayo yo mowa nabangi nde nsima osala soni ye ngano yoshu lelo nde mokolo ya suka mayo mangana kei yoyo morasu ngalobi na Embakasi uwanja ndege usivunjike moyo mora mama yayo morayo suma suzi mwana Kenya o mupenzi. Hiyo ndio Embakasi.
Mbona mliimba hiyo wimbo? Mora alikuwa amefanya nini?
Mora, unajua wakati unaingia katika nchi, unaweza kusikia jina ya, kwa mfano enda Kongo, nasikia jina ya Kabanze.
Mhm. Mhm.
Hii jina ina sound vizuri sana eh?
Mhm.
Kama mwanamuziki sasa, unajua kuna nyimbo zingine tunaanza unatunga kwanza na jina tu ndio unaanza lyrics. Kuna nyingine unaanza lyrics unaanza kutafuta jina. Aidha makastam mashabiki watakupatia jina ama nyinyi wenyewe mnauliza tuweke jina gani, mnapanga. Kwa hivyo Mora alikuwa rafiki ya Vivi, alikuwa mtoto mchanga sana wakati huo.
Naam. Mhm.
Sasa hiyo jina ilifurahisha, akatunga nyimbo.
Mora. Sasa kwa huo wimbo alikuwa tunatoa sifa gani? Kwa wale ambao hawaelewi, alikuwa anasema nini kumuhusu Mora?
No,
Nimesikia uwanja wa ndege, so sijui kama alikuwa anamwambia nitakupeleka nikupandishe ndege.
Mora ni term.
Mhm.
Mora ni kisingizio, jina, lakini maana ya wimbo yenyewe ilikuwa anazungumza mtu ule anasafiri.
Mm. Mhm.
Kwa mfano kama unataka kusafiri, unasafiri wakati uko unaaga watoto wanakuwa namna gani? Wanakuwa na huzuni, eh?
Mm.
Hata kama utaenda kufanya mambo mazuri, hata mzee pia atakuwa na huzuni pia. Kwa hivyo ndio maana ya hiyo wimbo.
Mm. Naam.
Sasa yeye anamwambia usikuwe na wasiwasi, mi naenda tarudia.
Mm. Umeimba nyimbo ngapi ama albums ngapi?
Tuko na album 8.
Mhm.
8.
Na nyimbo ngapi kwa hizo albums?
Nyimbo ine ine na albamu mbili njo za nyimbo 10 10, alafu singo ziko nyingi karibu 300.
Mhm. Ni wimbo gani ambao uliwapea umaarufu kwa hizi zote ambao watu wakisikia Mangelepa wanajua ni hao, ni huu wimbo ambao umeimba?
Motema mpe mabanzo, mabanzo ekotindanga na mela poison, soki nakufi bandeko bokamwa te, nzela na ngai ya bomoi ekei pamba, nyako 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 konya nyako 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 konya.
Nyako, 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 nyako.
Hiyo wimbo
Ah, tumekosa gitaa hapa sasa.
ndio.
Hapo ndo nasikianga waya ya gitaa ikikata kabisa.
Kabisa kabisa, inalia sana, watu wanakatika.
Mhm. Mhm.
Hiyo nyimbo ndio ilitupatia sifa.
Kweli. Naam.
Na sio nyimbo ile ambayo ilitupatia matatizo sana kwa kama kwa practice ama kwa nini.
Mhm.
Ilikuwa ni nyimbo, ilikuwa ni instrumental. Tukiimba sana zamani, tulikuwa tunafanya kazi masaa mengi sana.
Mhm.
Kwanza kazi kuanzia saa 9 ya mchana mpaka saa 10 asubuhi.
Naam.
Kwa sasa waimbaji tukichoka, sasa wale maya guitarist wanapika hiyo instrumental.
Mhm. Yes.
Sasa tulienda kurekodi hiyo album ya Ya Embakasi. Tukawa na nyimbo tatu. Tukawa na Embakasi, tukawa na Mimba, tukawa na Maindusa. Sasa ikakosa hiyo wimbo moja. Tukatafuta nyimbo, hakuna nyimbo. Tukasema hapana, lazima tuweke hii Nyakoko nya. Tuweke Nyakoko nya. Mara tukaiweka, tukaweka maneno basi. Na ndio wimbo ilishika sana.
Katika safari yako ya uimbaji, kumbukumbu zipi ambazo uko nazo? Ukiangalia nyuma hii miaka yote ambayo umeimba, unaweza kusema nini? Unajutia kuimba ama unafurahia?
Kumbukumbu ni nyingi, sijajutia kuimba, nafurahia kwa maana naona ni kazi ya Mungu. Kwa maana wakati nakuta mtu hata alikuwa mgonjwa, hata kama alikuwa na huzuni, ananiambia nikisikia hiyo nyimbo zenu bwana, hata kama ugonjwa nilikuwa nayo inaisha. Nikisikia nyimbo zenu, wakati wa nyimbo zenu ndio nilioa fulani, wakati wa nyimbo zenu ndio ilikuwa hivi na hivi, inapatia ile furaha kubwa sana. Nasema kwamba hatukufanya kitu mbaya, tulifanya kitu ya watu. Kwa hiyo sijasikitikia sana.
Naam.
Hata kama sina na magorofa na manini, lakini ile mapenzi ya mashabiki yananifanya mimi kuwa proud na kufurahia kazi yangu na kuipenda tena zaidi.
Naam. Kuna changamoto zipi ambazo umepitia na vile vile kuna wakati upi ambao umefurahia na kujivunia kuwa mwanamuziki?
Changamoto ni nyingi. Kubwa zaidi ni wakati Idi Amin alipinduliwa. Kwa hivyo unajua nchi ikipinduliwa inakuwa na shida. Sisi tulienda kuperform huko, tuliitwa. Tulikuwa tuperform katika Lugogo Stadium. Tukaenda, tukaweka vyombo vizuri sana, ikaisha. Tukaanza kusubiri time sasa ya kuanza kazi. Time ikafika, tukaanza sasa. Watu wakasema tunataka kusikia Mangelepa, tunataka kuona Mangelepa. Mkae. Ile saa kulikuwa askari kutoka Tanzania, Uganda, wapi walikuwa wanakuja kusaidia pale. Sasa kusikia tu ile miziki ile inaanza tu, hao askari sasa ndio walianza kucheza. Wanateremka chini wanaanza kucheza. Waganda wanasema hapana, hatutaki kucheza, hatutaki mtu kucheza. Wao wanaendelea tu, wako wanaongezeka. Sasa ilikuwa sasa wanaanza kutupa hizi vifuniko za machupa. Machupa, machupa, sasa machupa sasa. Sasa ilikuwa fujo kubwa sana. Mpaka watu walifariki hapo. Kwa shida sana.
Ninyi mliponea vipi?
Tulitoroka. Tulitoroka, utabaki hapo.
Mkaacha mitambo yenu hapo.
Sasa utabaki kufanya nini?
Nakimbia na gitaa yako.
Ingewezekana. Ya ghafla namna hiyo. Na mabunduki unalia kweli? Hapana. Diplomat wetu wa ambassador alikuwa pale. Akatuambia hivi, nimeona itakuwa mbaya. Yeye alitoroka mapema.
Ni nini kinakufanya unajivunia? Ndio kuna watu ambao mtu akijua ni Mangelepa ukitokezea hapo watu wanakufanyia favors. Naam, kwa kukushukuru. Naam.
Hizo nyimbo.
Zimekupeleka wapi? Umefika wapi kwa sababu ya hiyo wimbo? Umekutana na wafalme, umekutana na marais.
Hii nyimbo ilitukutanisha na Vice President wakati ule alikuwa ni Mwai Kibaki, wakifungua Tom Mboya kwa Kisumu. Alafu tumeshafanya function nyingi za government pia. Alafu tumeshaenda Europe.
Zungumzia muziki wa siku zile na wa sasa. Wewe kama mwanamuziki ambao umebobea, ukiangalia wanamuziki wa sasa ni nini kinakujia katika akili yako?
Nimefikiria sana mambo ya muziki ya zamani na ya mambo ya muziki ya sasa. Nikaona kwanza kuna shida ya maisha na ya kazi. Kwa hivyo Mungu akapatia vijana wa siku hizi hiyo kazi ya haraka haraka. Kwa maana ukikompea music ya zamani na ya sasa, zamani tulikuwa tunafanya kazi proper kabisa ya music. Wimbo ikifika kwa stage mpaka watu waisikie, tumepitia mambo mengi, mambo mengi. Na ni contribution ya kila, kama Mangelepa, contribution ya kila mtu.
Naam.
Isitoshe hata wakati tunafanya practice, kama mashabiki wako pale wakileta idea, tunaweka pia hapo ndani. Sisi Mangelepa tumekuwa tukifanya nyimbo namna hiyo, ndio unaona ikitoka inakuwa na power. Lakini hizi za siku hizi
Kando na Embakasi na Nyakokonya, ni wimbo gani mwingine ambao ulishika kabisa wa Mangelepa?
Aoko
Hebu imba kidogo, kwa sababu Wakenya wanataka kusikia ukiimba, si kukusikia tu ukiongea.
esalaka pasi aoko Mtoto ya Kenya mambo uliyofanya mayoyo ngana telengani solo na mimi ngambo, solo na mimi ngambo aoko. Siku ya kwanza tulipatana ma roho ilipasuka, nikauliza kama umeolewa, wakanyeleza nijaribu bati yangu. Hiyo aoko ya aoko najaribu.
Very nice, bado unaimba wimbo mwingine.
Sakina.
Tumbie Sakina kidogo.
Sakina maloba nayo nayo kisomo soki nalandi nde nazoki mbeli ya bambanda songi mapala ya sika ebongi toyokana mwasi mobali botika bilobela bla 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 bla.
Bendi za enzi zile na sasa. Sasa hii watu wasikizi live band sana. Nasikia kitambo Nairobi live band ilikuwa muziki.
Kwa moto
Ikifika sijui saa 10 watu mshaeka mitambo. Tueleze kidogo ilikuwa vipi enzi zile?
ilikuwa moto zamani, ilikuwa moto kabisa. Manake kama Saturday kwa mfano, watu wakienda kazi hawatarudi manyumbani, lazima uende Garden Square ama Uhuru Park kusikia Mangelepa. Kama ni Friday, Members Day, yani ilikuwa mzuri sana, tena starehe ile mzuri, watu wenye heshima, unamaliza, kuna shida, kuna fujo, wangwana wanatoka wanaenda, kesho tena wanarauka asubuhi. In fact kama ma Saturday hivi utakuta kabla hata hatujafika unakuta Garden Square imeshajaa hivi, anakuja kufia na nafasi isishe, anakaa kwa mzuri sana. Hata sisi wenyewe una perform hivi unasikia ile courage. Unajua kwetu wakati tunaanza miziki, tunaanzaga miziki ya kujitolea. Ndio unaona bendi nyingi za Kikongo ziko na ile solidarity, ziko pamoja. Kwa maana mkianza mnaanza kitu kama sacrifice.
Kujitolea.
Tuanzishe bendi yetu bwana. Tuanzishe hata na gita moja, mko hapo. Kila asubuhi mko hapo. Kila asubuhi mko hapo. Piga tu. Hakuna mtu wa kuwalipa. Hata mkiingia kwa bendi, hatutegemee pesa. Fanya kwanza kazi. Ukishajulikana sasa na watu, sasa njoo unaanza kuangalia mambo sasa ya mshahara yako.
Naam. Umezungumzia Kongo. Asili ya muziki wa Kongo ni ipi? Kwa sababu wanasema hata watoto wakiamka asubuhi ama jioni watu wakimaliza kula ni kwenda kucheza.
Nikienda kukomaa katika utoto wangu mpaka vile nimekuwa nikishuhudia mimi mwenyewe wakati ambapo hatuko kwa shule, tuko kikundi na mikebe yetu kama ya Kimbo hivi na masticks group, tunaimba tunacheza, tunaimba tunacheza, tunaimba kuanzia asubuhi inaendelea mpaka usiku. Utaingia unaingia hata kwenye mabaa, hata kwenye maklabu unasikia unaona kila mahali. Kwa hivyo tunakomea na hiyo, tunakuwa na hiyo na tunakuwa na hiyo wakati tuko nakuwa, wale ambapo hawana katika hiyo njia ya music wako naenda kuacha, na wale wako na hiyo njia ya music wako naendelea. Kwa hivyo music kwetu ni iko mdamu.
Tuzungumzie malipo ya muziki enzi zile na sasa. Ni wapi ambapo sasa inalipa? Enzi gani ambapo muziki kweli una kipato?
Enzi zile ambazo kama sisi tulikuwa tunapata pesa ni wakati wa vinyl record, wakati wa santuri, kwa maana hakukuwa album, hakukuwa CD, hakukuwa cassette. Kwa hivyo piracy haikuwa. Wakati huo tulikuwa napata pesa vizuri sana, tulikuwa nalipa manyumba, tunakuwa nanunua magari, unaona, tulikuwa nasomesha watoto pia, tulikuwa tunaweza kufanya chochote kile unataka. Sasa wakati piracy inaingia, sasa cassette zinaingia au CD inaingia, tu kampuni sasa za marekodi zikafanya nini? Wakafunga, wakarudisha kwao. Tukabaki sasa na hii system ya piracy ndio imetumaliza kabisa.
Umesema mambo ya kusomesha watoto. Je, una familia? Kama una familia, hawa watoto kuna yeyote ambaye yuko katika bendi yako ama anaimba ama wameamua kuwa daktari na wakili na kadhalika?
Hakuna hata mmoja kuna kipaji. Hakuna hata mmoja kuna kipaji.
Kwa nini haukuwashikilia na kuwakuza ama wenyewe walikuwa hawataki?
Ha? Hapana, unajua kipaji inatoka kwa Mungu. Sasa wao Hata ukiwaangalia hivi hakuna artist hata mmoja hapo.
Ama waliangalia maisha yako kama mwanamuziki wakasema sitaki kuwa mwanamuziki maishani?
Hapana, hawakuingililia hiyo. Hawakuingilia hiyo. Kaangalia, niangalia tu hakuna hata moja. Maana nimejaribu kuwaingiza ndani. Jaribu wewe fanya hivi, fanya hii kazi hivi na hivi. Anafanya kazi anaenda anaharibu, nikaona wewe huko toka huko. Unapatia wewe fanya fanya, anapoteza. Basi.
Sasa achaneni na hii kazi.
Mwenyewe mwenyewe sina bahati.
Kwa sababu ulikuja Kenya ukiwa kijana mdogo sana. Ulioa Kenya ama ulirudi Kongo?
Kenya tu. Mambo yote ni Kenya. Bibi Kenya, watoto Kenya, wajukuu Kenya.
Hayo ni mzuri
Kenya ni nyumbani sasa.
sana. Ndio. Tuambie wale ambao wanatazama, tuambie nini wanamuziki chipukizi wakitaka kuwa kama wewe Ivani, wafanye nini ili waweze kufikia pale ambapo umefikia?
Wanamuziki chipukizi, kama na wasifikirie walizalikwa tu chipukizi, hata sisi tulikuwa chipukizi. Kwa hivyo mfano wangu, wakati tulikuwa chipukizi, tulikuwa nyuma ya wazee, wale wanamuziki wakubwa. Tulikuwa nyuma yao. Ukiwa nyuma ya mzee, utakula chakula iko naacha, si ndio ile makombo ya kwa sufuria utakula. Kwa wale wazee ndio walituguide. Wanasikia wivu kwa maana ni vijana wanatokea, lakini guidance iko pale. Unaona? Unaimba, unaimba, unaimba na kusikia na kuambia hapana, unaimba vitu gani wewe? Toka huko wewe, hiyo hiyo ovyo, ovyo. Imba. Hapana, imba hivi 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 hivi. Ama piga gita. Hapana, piga hivi. Kwa hivyo tulikuwa nyuma ya wazee. Ndio maana tuna grow up. Alafu Baba Gaston, bendi yake ile alikuwa nayo, kila mara alikuwa anatuletea wasanii wakubwa wakubwa. Wasanii wakubwa wakubwa wanakuja, kujeni sisi. Tunafanya nao practice au tunafanya recording. Tumeshafanya practice na Verckys, tumeshaimba na Johnny Bokelo,
Naam.
Tumeshaimba na Soki Mvangu. Ni wengi wale ambao tumepatana nao.
Naam.
Yeah.
Wow.
Kwa hivyo chipukizi watakuwa wazee pia, lakini waanze kwanza na hao wazee wako naonekana sasa hivi.
Si ndio? Kweli kabisa. Bwana Ivani, tunashukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi. Bila shaka jina lako Kabila wa Kabanze ni jina tajika mno katika ulingo wa muziki. Tunasema asante sana kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi, na sasa tunajua uko wapi na unafanya nini.
Asante sana. Asante sana.
Naam. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye makala ya Wako Wapi awamu hii, ikiwa ni zamu ya Ivani Kabila wa Kabanze ambaye alikuwa kiongozi wa kundi la muziki, ambaye ni kiongozi hata sasa wa kundi la muziki la Mangelepa. Wengi wenu ambao ni wapenzi wa rumba na tumai imefurahia sana kusikia kutoka kwake. Tumeweza kujua sasa yuko wapi na anafanya nini. Mola akiridhia, tutakuwa na Wako Wapi tena wikendi ijayo na mgeni mwingine. Iwapo kuna yeyote ambaye ungependa kusikia kutoka kwake, basi wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTNKenya na vile vile @MaryKilobi. Tutaweza kuangalia ni nani unayetaka kumuona na ni jukumu letu kumtafuta. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli na kutakia utazamaji mwema. Kwaheri.